Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Mwanasheria Bwana Mwakasungura amegushi hati ya nyumba ya marehemu na mpembe na watoto wamefukuzwa. Huyu mwanasheria yuko wapi? Yuko hapo. Mwanasheria huyu yupo. Unagushi, unachukua nyumba ya watoto. Hebu mwanasheria njoo hapa. Mwanasheria njoo. Bwana ardhi wa halmashauri njoo hapa usikilize shida mama. Manake sasa hii nyumba ni ya marehemu, amemwacha mke na watoto. Sasa ndio wamefukuzwa kwa kubadilisha hati. Hebu niambie hili, wewe ulijui hili?
Mheshimiwa Waziri,
Ndiyo mama, sema huru kabisa na kugusi mtu hapa.
baba watoto wangu alikuwa ameumwa kwa muda mrefu, lakini huyu mtu anasema nyumba alinunua mwaka 2009. Baada ya kufariki tumeshazika, amekuja kuongea baada ya wiki 2. Watoto wangu waliposikia wakawa wamemwomba, akaja nyumbani, tukakaa kikao cha kwanza nyumbani siku ya 40. Wakamuuliza ile nyumba ameuziana kivipi? Kuna shahidi? Alisema hakuna shahidi, ilikuwa siri ya mimi na marehemu Frenki.
Hakuna siri ya watu wawili kwenye mahusiano ya nyumba.
Wakati huo watoto wangu wakiwa humo ndani, basi watoto walimwambia tunaomba utuambie mlikubaliana shilingi ngapi? Alisema milioni 10,800,000. Kalipa milioni 5, bado milioni 5. Watoto wangu walimuomba, baba, umenunua hujanunua, tunaomba turejeshe nyumba tukuachie milioni 5. Alisema tutawapeni uwanja, bati, boriti. Watoto hawakuridhika. Hatujakaa vizuri, akaenda mahakamani kufungua kesi kwamba yeye amenunua nyumba milioni 4 na hadaiwi, watoto wamevamia. Kesi ilianza mwaka 2015. Watoto wangu wamehudhuria ile kesi, baada ya mwaka mmoja akawa ameshinda. Baadaye watoto wangu walikata rufaa. Mwezi mmoja kesi iliongeleka, akawa ameshinda tena. Wakati huo mwanangu wa kiume anajitahidi afanye tena mawasiliano ya kwenda kukata rufaa. Yule baba alisema acha nipe hela kidogo kidogo, nipe hiyo milioni 4 nikuachie nyumba. Mwanangu akawa haelewi, akawa anatoa ile hela bila mawasiliano ambayo mtoto wangu wa kike na mume wake. Baadaye alipoona amefilisika, maana alikuwa na sehemu alikuwa anajishindia anajitafutia riziki. Baada ya kutoa hela, ile ofisi ikawa imefungwa. Akaona hana hela, akaleta notice mwezi wa 5. Mimi nikawa nimeenda kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakaniambia wakiwa tuna siku 8 zimebaki, wakasema nenda tutawapigieni simu. Mimi nilijitahidi nikatafuta namba ya mkuu wa mkoa, nikampigia mheshimiwa Mahenge, akasema uje saa 9 na watoto wako. Wale walioachiwa kazi, katibu na mdolwa na mwanasheria, wakasema basi tutamwomba huyo mtu tena tukae naye tujaribu kupeleza na yeye atuambie hali halisi. Baba mmoja akaja akasema hawezi kuhamisha vitu ndani kwa sababu mamake hayupo, huyu mtoto hawezi kuingia kwa baba kwa mamake. Akasema basi tarehe 24 Jumatatu nataka nyumba tukute iko wazi.
Mwaka gani huo?
Mwaka huu mwezi wa 9 tarehe 24.
Mtoto bado yuko kwenye nyumba ile ile.
Ameshafukuzwa, alishatoka muda mrefu. Yaani yupo tu kwa rafiki yake, vyombo vipo tu kwa jirani, vingine vinanyeshewa mvua mpaka sasa hivi. Kwa hiyo walituambia kwamba tokeni, baada ya siku 3 tutawaita tuje tukae kikao. Lakini toka tulivyokuwa tumetoka pale hamna kikao chochote. Mwanangu anajitahidi kila akienda anaambia nenda tutakupigia simu mpaka sasa hivi. Mwanangu kakata tamaa, anasema afadhali nife kwa sababu sina kazi, sina nyumba. Baba yake nyumba ndio hiyo aliyomwachia. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa nimeshindwa, yaani mwanangu kila nikimuelekeza sasa hivi ameshakata tamaa. Mimi nimeona nije kwako mheshimiwa, naomba msaada wako. Mwanangu anahangaika, yaani naumia kwa kweli mheshimiwa, naomba niko chini.
Sasa bwana ardhi wa manispaa, mfanyie kazi hiyo kesi. Wasaidizi wa mkuu wa mkoa wako pale walikuwa wanaifanyia hiyo kazi. Mshirikiane, tarehe 3 nikija hapa nipate taarifa juu ya jambo hilo. Na mama wewe, tarehe 3 mimi natua hapa. Tutakutana Ikulu, utaniambia ukiwa na watoto wako hatua iliyofikiwa na hao watakuwepo pale.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.